Inuka. Sawa, mimi nipo tayari kukurudishia kwa kidude chako na nikakuacha huru wewe pamoja na familia yako yote, maana wewe ndio chanzo cha matatizo yote katika familia yako. Wewe si malaya, yaani malaya mwembamba, ushazoea kulala na wanawake. Hivyo basi nakupa sharti hilo moja. Ukitimiza hilo sharti nitakuacha huru wewe pamoja na familia yako. Nataka ukafanye mapenzi na mdogo wako Pinki. Kama upo tayari nikurudishie churu yako.
Sawa, nitafanya unachokitaka na nitatii kila utakachoniambia. Hata ukinibadilishia sharti, nitatii kila kitu utakachoniambia.
Sawa, nakupa siku 7 kutimiza hilo sharti. Ukienda tofauti, nitaua kuanzia bibi yako mpaka mama yako, kisha wengine mtafata.
Kamerudi. Dada, ubarikiwe. Ubarikiwe, sijui na Mungu, sijui na shetani, lakini ubarikiwe.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama tu. Nikusaidie nini?
Naitwa Maimuna. Sijaja hapa unisaidie wewe, bali nimekuja kukusaidia wewe. Shika.
Dada yangu, hebu ngoja kwanza. Hiki ni nini sasa? Alafu majina si Maimuna, si majina ya kijini jini jamani hayo. Hebu tuachane na hayo basi. Hiki ni nini sasa? Na kwa ajili ya nani yani?
Hizo ni pesa wanazotaka wale walomchukua Fina. Kwa hiyo basi wapelekee, alafu baada ya muda nitaenda kuzichukua.
We Rebeka, yani leo unaenda kuchapwa na mama. Ehe, kwa nini ulivyomaliza kusuka kuondoka bila kuaga?
Nilitoroka kwa sababu nilijua nikiaga tu nitakataliwa.
Ehe, ulienda wapi?
Kuna sehemu tu nilienda mara moja. Kuna mtu alikuwa anataka msaada wangu. Ehe, na wewe huku unaenda wapi?
He, yani unaniuliza mimi naenda wapi? Mimi nilikuwa nakuja huko huko kwa kina Epi kuja kukuangalia. Yaani leo Rebeka mama alivyokasirika. Yaani asingekuwa kizuka, alikuwa anataka kuja huko huko kuja kukuchapa kwanza kwa kina Hepi mpaka nyumbani. Kalalamika kweli, yani mnaondoka kabla watu hawajaanza kuisha msibani.
Twende nyumbani. Nikifika nitajua cha kuongea naye.
Wewe uogopi fimbo mwenzetu? Wewe upoje wewe? Uogopi kabisa? Haya twende.
Hebu ngoja kidogo kwanza dada yangu. Wewe umefahamu vipi kama Fina ametekwa? Na umejuaje kama hao waliomteka Fina wanahitaji pesa?
Wewe ni nani yani? Alafu unazungumza kwamba niwapelekee hizi pesa, baada ya muda utaenda kuzichukua. Sasa kitendo cha kwenda kuzichukua, sio wataona kama mimi nimewafanyia trick, labda mchezo nilikuwa nafanyia, mwisho wa siku wanaweza kanitafuta wakanidhuru, au wakamtafuta hata huyo mtu mwenyewe alikuwa amemteka huyo Fina wakamuua kabisa. Eh?
Tatizo binadamu mna maswali mengi sana. Ndio maana mfanikiwe. Fuata nilichokuambia.
Sasa unaondokaje sasa jamani, hata tujaelewana vizuri. Wewe Mchilo, subiri. Huyo mdada uliopishana naye pale unamfahamu?
Hebu nisikilize. Kama umeshaanza kuchanganyikiwa, sema nikufunge kamba mapema ili tukupeleke Mirembe. Mimi nimepita hapa nipo mwenyewe, sijapishana na mtu. Sasa mdada unamzungumzia sijui mdada gani?
Ah, Mchilo acha masiara basi nawe jamaa, hata kama tuna ugomvi. Ndugu yangu, simepishana na mdada mmoja hivi amevaa sijui nini wanaita zile sijui baibui sijui na mderadera fulani hivi jamani, anaenda hivi afu unasemaje hujapishana na mtu? Hebu acha masiara yako basi Mchilo na wewe ah. Jamani, siku mdada jamani katokea huku jamani huku.
Wewe jitie wenda wazimu hivyo hivyo. Akili itakukaa sawa baada ya kukutia ulemavu wa hayo macho. Huwezi nichukulia demu wangu alafu bado unipige na nikuache tu hivi hivi. Nitakuonyesha Dekani.
Franki, Epi kaniambia unaniita vipi? Unasemaje? Na mbona umekuja kukaa huku nyuma?
Ndio nimemtuma akuite. Unajua nini Pinki? Siku zote wahenga wanasemaga asifunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Na hili ndo naliona kama linatokea kwangu. Unajua baadhi ya sisi watoto wa Kiafrika huwa tuwasikilizi kabisa wazazi wetu nini wanachotaka tufanye, na tunafanya vitu ambavyo mara nyingi vinakuwa sio vizuri, na wakituelekeza tunaona kama anatupigia makelele.
Franki, mbona kama leo sikuelewi? Kwanza yani sijakuzoea hivyo kabisa. Una nini? Niambie nikuelewe.
Najua hujanielewa, ila ngoja nikueleweshe.
Hello. Pesa zenu hizi hapa. Naomba mniambie Fina wangu namkuta wapi?
Halo. Tayari ashanipa pesa. Kwa hiyo nyie chukueni hiyo kinyago Fina, mwende mtupe jalalani, atakuja kumkuta, nishamuelekeza. Okay, poa. Hello. Mcheo uko wapi? Naomba tukutane ili niweze kukupa ile dawa kumpa kaka yako upofu.
Ngoja nakutumia location sasa hivi. Ujue tutakapokutana.
Leo wakati natembea tembea nilikuwa nataka nikutane na ule mzimu ambaye siku zile nilizimia mara mbili mbili kwa ajili yake. Na kama nilivyokuelezea leo mchana ulivyonikuta nimelala, yule mzimu aliondoka na chuluu yangu. Basi nilikuwa namtafuta ili anirudishie mazingira yangu, ila nilivyozungumza naye na mambo alioniambia ni mazito sana, yananifanya mpaka najiona nina hatia kubwa sana dhidi ya familia yangu. Nikifanya mistake kidogo tu ukoo wetu wote unasambaratika. Ila nilivyozungumza naye alisema yupo tayari kuniacha huru mimi na familia yangu.
Wow, huoni sasa kama hilo ni jambo zuri ka Frenki? Sasa unavyokuja kujikalisha huku nyuma kujipa stress za bure. Aliyakuwa amekwambia atatuacha huru wote humu ndani.
Unajua Pink, yani tatizo sio kuniacha huru. Yani tatizo dada yangu. Yani Pinki, ungejua yani.
Frenki, mbona sikuelewi? Unajisonya sonya mara dada mara nini, mbona sikuelewi, unanichanganya. Una shida gani lakini wewe leo Frenki? Mbona kama haupo sawa?
Yani Pinki, tatizo hujui kinachonisibu Pinki, ndio maana unaongea hivyo. Yani Pinki, ungejua yani ungebeba hata viatu vyangu nahisi hata pale usingefika. Haki ya Mungu tena.
Vipi Fina? Hajakuumiza sehemu yoyote?
Mimi sijaumia popote Dekan. Kwani hawa watu unawajua?
Hapana, mimi siwajui. Ila tu walinipigia simu wakadai kwamba wamekuteka na wakataka niwape pesa. Kwa hiyo leo ndo nimewapatia hiyo pesa. Baada ya kuwapatia pesa amenipa, kuna mtu nilikutana naye ni wakati nampa hizo pesa akanipa ka ujumbe hivi, nikawa nimesoma location, akaniambia sio alikuwa ameandika sio nitakukuta kwenye hili jalala la hapa. Ndo nikawa nakuja kuangalia. Yaani hata sijui ni wakina nani maskini wa Mungu. Na sijui hata nimewakosea nini mimi mpaka wakuteke wewe yani. Ah.
Mimi na wasiwasi na mdogo wako Mchilo. Maana alisema kwamba atatuonyesha moto mimi na wewe. Na kama Mchilo ndo kayafanya hayo yote, yani mimi sitakubali. Yani nitakuja kufanya kitu ambacho hatotegemea katika maisha yake. Yani hatotaka hata kuniona.
Fina, hapana. Mchilo hawezi kuhusika kwenye hili. Nakataa kwa sababu moja. Unajua kuna mdada analetea hizi pesa kwa ajili ya kuwapa hawa watu. Sasa na yule mtu nilivyokuwa namwangalia kama sio mtu wa kawaida. Wakati anaondoka pale nyumbani alipishana na Mchilo. Ina maana kama Mchilo angekuwa mfanya ile tukio basi angeniambia moja kwa moja, hata singehangaika kunipa pesa, angeniambia kwamba mdogo wako ndo anajua kwamba Fina yuko wapi. Kwa hiyo kwa Mchilo hapana, sio kweli.
Yaani Dekan unaanza kumtetea Mchilo mara hii kusema kwamba sio yeye.
Aliyakuwa tulikopo wote wakati anatamka maneno kama haya, afu alikuwa anatoa maneno ya kishujaa, afu unaniambia sio yeye.
Fina, nisikilize basi mamangu. Mimi hapa sipo kwa ajili ya kumtetea Mchilo na siwezi kumtetea Mchilo kwa sababu mimi naye tayari tuna ugomvi kwa sasa. Sawa eh? Lakini kwenye hili na uhakika kabisa kwamba yeye hahusiki. Unajua ile siku ananipa taarifa kwamba amekuteka, mimi nilifika mpaka nyumbani kampiga na ngumi. Lakini hakuonyesha hata yani kwamba kujua kwamba upo wapi. Yeye mwenyewe yani kiufupi alikuwa anashangaa shangaa hizo taarifa za wewe kutoka kwako. Kwa hiyo hahusiki, yani mimi naamini hivyo. Na sijui tu ni nani maskini wa Mungu. Yani hata sijui mimi nimemkosea nani tena ambaye anaweza akanifanyia haya yote.
Dekan, nimekumbuka kitu. Kuna siku ulishai kuniambia kwamba wewe na Merimela mna ugomvi. Asije akawa Merimela ndo kayafanya haya yote.
Ehe. Hapo Fina umeongea. Hapo umeongea kitu. Yesu, nilikuwa nimefeli wapi? Na uhakika 100% huyu atakuwa ni Merimela. Kwa sababu hata siku anaondoka nyumbani alimwachia ujumbe Mchilo kwamba safari hii nitatoa machozi ya damu. Basi nafikiri kashajua kabisa kwamba udhaifu wangu kwa sasa ni wewe. Na ndio mwanamke anayekupenda. Maana ameshajua kabisa mimi na John tushaachana, hilo analijua. Na ndio maana akaamua kucheza na wewe na kutaka pesa. Kwa sababu kuna pesa aliwahi kunipa kidogo. Sasa na imani katumia njia hii ili arudishe pesa yake.
Dekan, kama haya yote kayafanya ni Merimela, nitakuja kumuonyesha. Yaani sikutegemea kama mwanamke anaweza akawa mshenzi kiasi hiki. Yaani yeye ndo anaweza kafanya matukio haya yote akaja kuniteka mimi mwanamke mwenzie. Kweli? Sasa nafikiri huyo Merimela hajanijua mimi ni nani.
Nafikiri kwanza Fina, sikia. Twende kwanza nyumbani. Yaani mimi sitaki wewe uingie kwenye mambo mengi mengi kama hivi, yani ugomvi tena na mtu mwingine. Mimi nafikiria mambo yote wewe niachie mimi. Maana ukisema uweke bato na Merimela sijui kama utamweza. Mimi nafikiri tu Fina, nyanyuka tu nikusindikize kukupeleka nyumbani kwenu ili na mimi nirudi nyumbani, maana mwenyewe nimechoka hatari hapa nilipo. Habari ndugu zangu, mimi naitwa Ilumba. Hapo mwanzo nilikuwa na ndoto kubwa ya kujenga nyumba bora. Baada ya kupata pesa, nikawa nawaza na kuwazua ni wapi nitapata mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yangu. Ila rafiki yangu mmoja anaitwa Dekani akaniambia, unahitaji mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia wacheki hawa hapa, Royal Prince Construction. Hawa wana mafundi bora sana wenye uweledi juu ya ujenzi wa nyumba. Royal Prince Construction. Hawa wana mafundi bora na wenye uweledi juu ya ujenzi wa jengo lolote. Sikuchelewa, akanipatia namba ya simu nikawasiliana nao. Nikaona hili jambo bora ni share na nyinyi marafiki zangu. Ikiwa unahitaji mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako, wacheki hawa Royal Prince Construction. Wana mafundi bora sana. Namba zao za simu ni 07 50 29 30 00. Royal Prince Construction. Tukabidhi ramani, tukukabidhi funguo. Kiukweli nilifurahia sana huduma zao. Karibuni sana.